Kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Asante Mungu wetu, nashukuru Bwana, hakuna mwingine kama wewe Mfalme. Tunakuinua Mfalme, tunakuinua, tunakusifu kwa sababu wewe ni Mungu ambaye, Mfalme, unakuwa pamoja nasi, unaendelea kunena pamoja nasi, unaendelea kuonekana, unaendelea kuinuliwa. Ndiposa Mungu wetu, hakuna mwingine ambaye tunaweza simamisha mbele yetu kama sio wewe Mfalme. Tunakuinua, tunakuinua, tunakusifu kwa ajili ya kazi yako njema, kwa ajili ya mipango yako njema, kwa ajili ya kusimama nasi katika jina la Yesu Kristo. Mfalme Mungu wetu, nasema ya kwamba wewe ndiye mchungaji. Hakuna siku ambayo Bwana utakosa kuchunga mwanadamu. Katika Bwana Mungu wangu, kazi yako njema, tunakuinua Mfalme, tunakuinua na kuinua na kusifu Bwana. Najua Bwana wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe Mfalme. Wewe ni mfalme wa amani. Kazi zote za shetani unaendelea Bwana kuzinyamazisha katika jina la Yesu Mfalme, na kuharibu kazi yote ya maadui katika jina la Yesu. Wewe ni mfalme wa amani, tunakuinua, tunakuinua, tunainua ibada yako, tunainua ibada zetu katika jina lako takatifu. Tunakuinua wewe Mfalme, na kuinua wewe Mfalme, na kuinua wewe Mungu wetu. Kazi yako wacha Bwana Mungu wangu kajidhihirishe, kwa sababu wewe ni Mungu uliyesema ya kwamba utaita watu wako kwa kazi yako ili wakutumikie katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu, hauwazi kama mwanadamu. Wewe Mungu wetu, wewe ni Mungu mzuri katika maishani mwetu. Tunakuinua Mfalme asubuhi ya leo, tunakuinua Mfalme asubuhi ya leo, tunakuinua Mungu wetu, tunakuinua. Asante kwa kazi yako njema, asante Bwana kwa kazi yako nzuri katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya mipango yako njema. Unasema unatuwazia mema, hakuna siku ambayo Mfalme taacha watu wako waangamie katika jina la Yesu. Najua Bwana wewe ni Mungu mtakatifu uliyetuchagua, uliyetuchagua, uliyetuita katika jina lako takatifu, na kuinua asubuhi ya leo, na kuinua asubuhi ya leo, na kunyamazisha kila njia yote ya Ibilisi katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa Israeli, Mfalme, jifunue katika kazi yako, jiinue katika kazi yako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo, asubuhi ya leo, naomba Bwana wa mabwana kaendelee kuinuliwa, kaendelee kuinuliwa, kaendelee kutawala katika jina la Yesu. Naomba Bwana asubuhi ya leo, wacha jina lako liinuliwe, jina lako liinuliwe, jina lako lisifiwe katika jina la Yesu Kristo. Oh Yesu, wewe ni Mungu wetu, wewe ni mfalme, Mungu wetu, wewe ni Bwana. Asante Bwana, siku ya leo tunakuinua, tunakuabudu siku ya leo, na kuinua na kuabudu kwa yale yote unayotenda mazuri, kwa yale yote unayowaza nzuri, katika jina la Yesu Kristo. Naomba Bwana Mungu wangu, kazi ulionipa, huduma ulionipa, wacha Bwana ukajidhihirishe katika jina la Yesu Kristo. Naomba Bwana Mungu wangu uinuliwe, mfalme wa amani, mipango yote ya shetani kaendelee kuangamia katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, ulisimama na wengi. Baba Mungu wetu, endelea kusimama, endelea kuinuliwa, endelea kutawala katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Mungu wetu, hata kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili Bwana ya watoto wangu, kwa ajili Bwana ya kanisa, kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya kipawa, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wetu, asubuhi ya leo naomba Bwana ukaendelee kushuka na kuonekana, ukaendelee kunena katika jina la Yesu. Ulisema ya kwamba utaendelea kuinua, utaendelea kunena, utaendelea kutaja Katika jina la Yesu. Wewe sio kisiwi, wewe ni Mungu wangu, unasikia, unaelewa Bwana mabwana, katika jina la Yesu. Naomba Bwana asubuhi ya leo, wacha Bwana Roho wako kaendelee Bwana kuzungumza, Roho wako akaendelee kutuongoza na kutuelekeza katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana asubuhi ya leo, naomba Bwana ukainuliwa asubuhi ya leo, naomba Bwana ukaheshimiwa asubuhi ya leo, naomba Bwana jina lako litukuzwe asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni mfalme. Unasema katika Yeremia mlango Bwana wa 29 mstari wa 11 unasema kwamba mipango yako sio kama mipango ya mwanadamu, mawazo yako sio kama mawazo ya mwanadamu. Unatuwazia mema, unatuwazia kuishi, unatuwazia afya, unatuwazia Bwana mazuri katika jina la Yesu Kristo. Hakuna Bwana mawazo ya ibilisi, mawazo ya shetani katika maishani mwetu. Mungu wa Israeli, asubuhi ya leo wewe ni Mungu, najua Bwana uko na jambo nzuri katika maishani mwangu, uko na jambo nzuri, uko na neno nzuri katika maishani mwangu katika jina la Yesu Kristo. Baba yetu, wewe ni Mungu mwaminifu, na kuinua asubuhi ya leo, nainua kila milango ya mizimu tunakataa katika jina la Yesu, nakataana na roho zote za mizimu, kila milango yote ya mizimu tunakatana nayo katika jina la Yesu. Kila milango yote Bwana ya kimawazo ya kishetani, mawazo ya mizimu tunakataa katika jina la Yesu. Naomba Bwana ukatawale, ukatawale Mungu wa Israeli, ukatawale, kwa sababu Bwana wewe ni Mungu, unasema ya kwamba unatamani kupata mtu amesimama. Na Mungu wa Israeli, unapopata mtu hata kama ni mmoja, Baba unafurahishwa katika jina la Yesu. Naomba Bwana Mungu wangu asubuhi ya leo kaendelee kuabudiwa, kaendelee kuinuliwa, kaendelee kuonekana katika jina la Yesu Kristo. Yesu, ni wewe Mungu wetu, ni wewe mfalme, ni wewe Mungu wetu. Kazi yako acha Bwana ikainuliwe, kazi yako ikaheshimiwe katika jina la Yesu Kristo. Walionyenyekea mbele zako Baba Mungu wangu ulisimama nao, waliojinyenyekesha mbele zako Mungu wa Israeli uliendelea kunena nao katika jina la Yesu Kristo. Baba yetu, wewe ni Mungu wetu. Daudi anasema, Mungu wangu wewe si kisiwi. Mungu wa Israeli, lazima Bwana usikie na uone kile ambacho mwanadamu anakihitaji katika jina la Yesu. Mungu wangu, mfalme wa amani, wewe ndiye Mungu, wewe ndiye mfalme. Ee Bwana Mungu wa Israeli, na kuinuliwa nafsi yangu, na kuinulia nafsi yangu, ili Bwana Mungu wangu ukainuliwe na ukaabudiwe katika jina la Yesu Kristo. Baba yetu, wewe ni mfalme, hakuna chochote ambacho kinainuka kutoka katika anga, chochote ambacho Bwana kinazuia maombi ya mwenye haki katika jina la Yesu Kristo. Naomba Bwana Mungu wa Israeli katawale asubuhi ya leo, katawale Mungu wa Israeli, ukawe kiongozi katika jina la Yesu, ukawe kiongozi katika ibada, ukawe kiongozi katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, asante Mungu wetu, neno lako Bwana, wacha Bwana likaendelee kusikika katika jina la Yesu. Asante Mungu wa Israeli, asante Mfalme, asante Baba yetu, asante Jehova Jire katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba yetu, wewe ndiye msaada, wewe ndiye msaada, wewe ndiye msaada, wewe ndiye msaada. Daudi anasema mtumishi wako ni kwamba anainua macho yako katika milimani ili akuone wewe mfalme, na wewe ndiye Mungu naye Bwana shuka na kumwangazia katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa na utukufu, pokea sifa mfalme, pokea sifa Mungu wangu, pokea sifa mfalme katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, asante Bwana, asante Yesu, asante mfalme, asante Yesu. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, Bwana ni wewe, wewe Bwana ni wewe, ni wewe Bwana ni wewe, ni wewe Bwana, oh ni wewe, ni wewe Bwana Yesu ni wewe, ni wewe Bwana ni wewe, ni wewe Bwana ni wewe, ni wewe Bwana. Asante Mungu wetu, asante kwa sababu wewe ni Mungu. Na kuinua Bwana, na kuinua Yesu, wewe Mungu wetu, wewe mfalme uliyekuwa na kusudi.
Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama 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 Baba wa mbinguni,